Amen. Mtu mmoja kutoka nchi ya Tishbi alikuwa anaitwa Eliya. Eliya alikuwa amemzilisha Mungu sana, na ilifika point akakaa chini mahali akaijiombea roho yake afe, akasema, Bwana, ni bora mimi nife. Na hii ni kwa sababu alikuwa hana chakula, lakini pia ni kwa sababu alikuwa ametishiwa na yule malkia wa kuzimu anaitwa Jezebel. Kwa hiyo kile kitisho cha mtesi wake na kukosa njaa vilimhubiria kwamba hustahili kuendelea kuishi. Akajiombea roho yake afe, akakaa chini ya mti na akaenda kukaa na akasema bora nife. Na hii imekuwa ni hali ambayo watu wengi wanakumbana nayo wanapoona kwamba wanapitia ukame, wanapitia vita, wanapitia kukosa na vita ya adui inakuwa kubwa juu yao, huwa wanafika point anasema bora nife. Yaani bora nife ni kwamba ni sawa na mtu na biashara, umepitia hasara kwenye biashara kwa muda mrefu, biashara yako imekuwa ina hasara kwa muda mrefu, au ndoa yako imekuwa na vita kwa muda mrefu, nafika point unasema kama Eliya, bora nife. Yaani bora hii biashara nizimishe, nisimamishe, au bora hii ndoa nikatafute divorce. Lakini kwa hapa kukwambia, Mungu anakuona kwenye hiyo hali ulionayo, anakuona kwenye pito ulionayo, anakuona kwenye mazingira ulionayo. Eliya Mungu alimuona, japokuwa alikuwa amechoka, anaomba bora afe, Mungu akamuona. Alipomuona akatuma malaika na mkate na maji kwenye guduria, akampelekea akala, akanywa. Mimi ninakuombea Mungu atume msaada kwenye maisha yako, hata kama unapita mahali ambako unasema bora nife, lakini Mungu alete msaada hapo ulipo, na Mungu akusaidie na Mungu akufanyie msaada katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Safari yako iende mbele na usonge mbele in the mighty name of Jesus Christ. Amen.